Baba, angalia sasa babangu. Baba umeondoka baba. Nibaki na nani duniani? Sina hata mtu yoyote wa kumwita baba. Mali zote ulizoacha mjomba kazichukua zote, hajatuachia hata kidogo.
Mgesi. Mgesi, nyamaza.
Nanyamazaje? Nanyamazaje? Babangu ameondoka, hamna hata mtu yoyote wa kunifariji, hamna hata mtu yoyote.
Mgesi, basi nisikilize. Hii hali inampata kila mtu na si wewe tu. Sio kila aliyeko duniani ana wazazi wote wawili wametimia.
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini matatizo yanishii mimi? Kwa nini lakini?
Basi nisikilize. Kupasi kulia.
Matatizo yangu nitamwambia nani? Hebu angalia, hata mtu wa kunifariji.
Watu wapo wengi. Sio wote kwamba wana roho mbaya. Wengine mbona wana roho nzuri. Sijaribu kumtafuta mtu mzima na ukae chini uzungumze naye vizuri. Mimi naamini mali zako zote zitarudi alizokuachia baba yako. Sijui unanielewa?
Haya maneno nayaongea wewe Tifa, unaongea wewe, lakini hamna hata mtu mwenye moyo wa upendo. Hata zile mali tu kidogo ambazo baba ametuachia amezibeba, amezichukua, amezichukua.
Sawa Mgesi, ila mimi naamini kama ni cha kwako, ni cha kwako tu, hata kama mtu amekichukua miaka mingapi, lazima kitarudi kwako. Basi amka usilie, angalia na upambane. Pambania mali zako. Ukilia zitakuja mikononi tu huku unalia. Angalia njia nyingine, ujue jinsi gani ya kuzirudisha na uanze kuzimiliki mwenyewe. Lakini ukilia tu hivyo kila siku haitasaidia kitu. Aya basi nyamaza, twende. Amka twende.
Yaani mume wangu tangia tumehamia hapa na amani zote.
Unaona? We.
Maana sasa hivi muda wote na furaha. Maana kule tulipo tunakaa yule baba mwenye nyumba alikuwa anatusumbua.
Kawaida tu. Ndio maana nilikwambiaga vumilia vumilia, mambo yatakuwa sawa.
Sawa. Hapa sasa kupata mtoto itakuwa vizuri.
Chapo. Afu nikwambie kitu. Ila nakumbuka kile kipindi ambacho nakutafutaga kile. Yaani nilikuwaga na kuforce. Kwa mgumu kweli, lakini mpaka ukakubali, ukaona tu alama kipindi ambacho tulipokuwa kule. Ukasema umeona sasa, si bwana ningekuwa naishi peke yangu kuliko tunaishi humu, angalia tunavyopata tabu. Leo hii unajua sasa nini furaha tulipohamia huku.
Maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, mimi ngoja nini?
Alafu kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unaniambia pua lako baya sijui nini. Sasa nilikuwa nachukia.
Kwani masiala ipo yako imetanuka sana. Yaani mtoto wangu akija ni bora afanane nani?
Iache. Mamake mbaya.
Wewe mimi mzuri.
Mbaya.
Samani, ungenitaka wewe kibidi mbaya.
Basi ameisha. Kwa kununa basi.
Aya bwana, mimi najisikia joto hapa. Ngoja nikaoge kwanza.
Sasa ina noma.
Wewe ni joto?
Ah, ni jeshi leo. Jeshi la mtu mmoja.
Haya, kama sijakuona kuja chooni.
Siji nije mimi fulani. Ila tu nisisikie mlango umefunguka kuondoka. Maana ina muuni wewe.
Tifa, ni mara ya nne inakufuata kukuomba jambo moja tu. Tafadhali naomba unielewe Tifa. Mimi nakupenda sana wewe. Nakuhitaji Tifa. Nahitaji niwe na wewe Tifa.
Ni mara ya nne unanifuata. Mara ya kwanza nilishakwambia sikutaki. Na ninakwambia tena sikutaki, na nitaendelea kukwambia sikutaki. Wewe ni mtu gani usielewa? Punguani wewe, hujitambui, si ndio? Au hauna kumbukumbu?
Hivi Tifa, kwa nini nina kasoro gani lakini? Kama pesa zinatafutwa mama yangu. Naomba unielewe. Kwa nini ndio chaguo la moyo wangu Tifa? Bila wewe mimi Tifa siwezi. Nishajitahidi mara kadhaa kukutoa katika moyo wangu, lakini bado Tifa, mimi ninapokuona naumia. Tafadhali nakuomba Tifa, naomba unielewe.
Swali dogo tu. Kati ya mimi na mama yako mzazi, nani unampenda zaidi?
Upendo kwa design mbili Tifa. Mama yangu nampenda kama ni mzazi, ila pia naona upendo wako mkubwa. Yaani ipo hivi kwenye mapenzi, mapenzi yana nguvu kupita hata mzazi. Tifa, mimi nikiwa na shilingi 2000 ukaniomba, na akaniomba mama, mimi nitakupa wewe, nitamnyima mamangu ukamwambia sina.
Oh, sawa. Basi kama wewe na mama yako unampenda, si ndio? Na mimi unanipenda. Kama ulivyoshindwa kunyonya ziwa la mama yako mzazi ukaliacha, basi na mimi naomba koma kurudia hiyo kauli yako kusema neno nakupenda.
Tifa, kwani mimi na mkosi gani lakini?
Kijana, kijana, hebu njoo mara moja.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba. Vipi kijana wangu, kipi kinakusumbua? Mbona nakuona kama upo kwenye msongo wa mawazo?
Kama ulivyoona mzee wangu, sijajua ulikaa wapi, ila mimi nampenda sana yule binti, ila anashindwa kunielewa. Kwani mimi bila binti si lolote si chochote. Yaani mimi nipo tayari kufa nikimkosa yule binti mzee wangu.
Oh, unamaanisha upo tayari kutoa roho yako kwa sababu ya mwanamke?
Ndiyo, mimi nipo tayari.
Sawa, mimi naweza nikakusaidia na ukampata yule binti kwa muda mchache sana, ila nitakapokusaidia kuna kazi nitakupa unifanyie.
Kama kweli nitampata yule binti, kuhusu kazi haina shida kabisa mzee wangu. Mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote tu mradi yule binti nimpate. Kwani nampenda sana mimi yule binti mzee wangu.
Oho, napenda sana kijana kama wewe, kijana ambaye unajiamini sana. Basi haina shaka, tumeingia makubaliano wewe na mimi. Mimi nitakusaidia kwanza kumpata yule binti.
Mimi nitashukuru mzee wangu. Yaani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa, unaweza ukaenda, tutaonana siku zijazo.
Haya sawa mzee wangu. Nashukuru.
Baba,
Ndio mwanangu.
mimi kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani?
Yaani kila ninapotoka kwenda dukani kuna vitu nakutana navyo yani sivielewi.
Vitu gani? Nini? Unaona nini? Shida nini?
Hivi vijana, naona mmeniita, afu mnatumbua tumbua tu mimacho, hamna mnachokiongea chochote, muda unazidi kwenda.
Mzee, sikutegemea kabisa kama nyumba yako itakuwa na mauzauza kiasi hiki.
Mauzauza? Nyumba yangu mimi na mauzauza?
Ndio.
Usichokielewa kipi hapo?
Mume wangu, hebu mueleze kwanza.
Ngoja nikwambie wewe mzee. Jana majira ya saa 5 usiku mke wangu akawa anaenda bafuni. Kufika bafuni akawa anapiga kelele sana. Mimi nikatoka na kwenda. Kufika pale tunakuta damu chini. Sasa hatujui zile damu zimekuja kuja vipi pale.
Mkeo atakuwa na mapepo sio bure. Nyumba yangu haina mauzauza. Afu nyinyi ndio kwanza mna siku ya pili, afu mnazungumzia mauzauza. Mauzauza hayo yanatokea wapi kwa nyumba yangu?
Wewe samahani mzee, mimi sina mapepo. Sijui umenielewa.
Sikia dadangu. Kuna siku nilikuwa nimekaa hapa na mwanangu, binti yangu. Baadaye tukasikia kama mtu anagonga mlango. Akatoka akamfungulia mlango. Lakini afungua mlango anapiga makelele huko akisonta kidole. Akiashiria kana kwamba anaona mtu, haoni. Huko mimi natoka nje sioni kitu. Mzee, sijifanye hujui. Tafadhali sana. Kama inawezekana turudishie kodi zetu.
Unasemaje? Kisha turudishie kodi zetu. Narudia kusema kitu kimoja, labda msikilize kwa makini, sawa? Nyumba hii ukishaingia, ukishatoa kodi, hairudishi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo jiandaeni kukaa mpaka kodi zenu zitakapoisha. Ila kodi hairudishwi, na mjifunze kusoma mikataba. Kipengele cha 3 cha mkataba inasema ukishahamia hapa kodi hairudishwi kwa namna yoyote ile, utakaa mpaka kodi yako itakapoisha. Sisi tumeelewana?
Mzee, unanijua vizuri mimi?
Wewe ni nani hasa atanitishie mimi? Eti unanijua vizuri mimi. Wewe ni nani?
Mimi hapa ninachokihitaji nataka pesa yangu ni yangu.
Nisikilize vizuri eh? Tega sikio lako nisikilize vizuri. Nasema tena. Nyumba hii ukishaingia kodi hairudishi kwa namna yoyote. Usipotezeane muda.
Wewe ni nani? Na unamhitaji nani? Kuna mtu yote unafahamiana naye humu ndani?
Mimi ni moyo wako.
Moyo wangu? Mambo.
Poa niambie.
Safi, mbona umepoa?
Amna, kuna vitu na vitafakari tu hapa kichwani na vikai sawa.
Basi sawa, ila mimi sijakuja kupoteza muda. Ila tu mimi nimekuja kukuambia kwamba mimi nakupenda. Mimi hapa nakupenda.
Hivi Tifa, upo serious?
Sasa jamani, mpaka nimetoka huko tena kutafuta wewe jamani. Nije nikwambie hilo, nakupenda.
Yaani Tifa, mwisho jana tu mimi nalia kwa ajili yako.
Ni kweli, ila mimi nakupenda sana. Siku nyingi nakupenda, ila tu nilikuwa nakujaribu. Kwa na mimi nimeona upendo wako, ndio maana nimekuja kukuambia kwamba nakupenda.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Siamini masikio yangu Tifa. Ni wewe kweli au?
Ndio.
Nakupenda pia Tifa.
Asante, nashukuru.
Sijataka zawadi ya nini kwa kweli.
Hamna wala usijali. Mimi nachohitaji tu upendo wako uzidi kwangu.
Kweli mami.
Basi sawa, mimi
Sasa nataka kwenda wapi tena mimi?
Mimi ninatoka naenda huko mara moja.
Wapi tena mami?
Kuna sehemu nimeagizwa hivi, inabidi niende nikachukue mzigo na nirudishe nyumbani.
Basi sawa, atakaporudi kwenu mida saa 10 hivi nahitaji uje zangu kufikishe nyumbani ukapajue ninapoishi mimi. Sawa Tifa?
Wala usijali, mimi nitafika.
Nakupenda mami.
Asante, nakupenda pia. Basi baadaye.
Haya, ni wewe kweli lakini. Wewe tena.
Kijana.
Naam.
Naona leo nimekukuta ukiwa na furaha, ikiwa mwanzo Nimekukutwa ukiwa na huzuni mkubwa sana.
Ukweli leo nina furaha. Sababu kile kitu ambacho kilikuwa kinaninyima furaha muda mrefu leo nimekipata. Alafu ile binti kumbe alikuwa ananipenda muda mrefu tu. Yeye alikuwa ananipima mimi imani, nampenda kweli au la, nimemtamani.
Sawa sawa. Sasa na imani mimi ahadi yangu kwako nimeitimiza.
Ahadi gani?
Bado wewe
Ahadi gani? Akati yule binti alikuwa ananipenda mimi toka muda mrefu, wewe umetimiza kazi gani uliyofanya mzee?
kijana umeshasahau ahadi tulizokubaliana.
Sasa kazi zangu umenifanyia wewe. Wakati mimi yule binti kazi gani uliyofanya wewe mzee? Eh? Yaani kumtongoza nimtongoze mimi, anikubali wewe kazi yako tayari nishaifanya, kama na mimi fara kabisa, si ndio?